By the way, me I love people. Be intentional about your relationships. Juanga hii ninataka na hii sitaki. Hii nataka na hii. Be intentional about your relationship. Usiwe tu mtu wa kufit kila mahali. Unaonaga watu huwa wanafit kila mahali. Hadi kwa watu wa Mosene anafit. Akienda kwa watu wa ujinga anafit. Kwa sababu anajitetea na neno gani? Ile ya Paul. If you go to Romans, stay right? No. Be intentional about your relationships. Sitembee na wachawi na waganga wa kiroho. Eh? Basi unajua ile kitu unasikianga sana ndio inafanyanga kazi kwa maisha yako. So ikiwa wewe unakaanga na watu unawasikiza wale tu watu hawawezi kusaidia, watu wenye hawana umuhimu kwa maisha yako, you will end up a failure. You will end up a failure. Tembea na watu ambao wanajua kesho yao, watu ambao unasikia angalau wanasema, mtu anakuambia unaona haka kanyumba, this is my dream house. Unaona haka kagari, this is my dream car. Unaona vile ule anafanya huduma, that is what I love, na ninataka nikuwe hivyo. Unaona that business lady, ninataka niwe huo. Hata politicians, kama unataka kuwa mwanasiasa useme basi ninaweza taka kupiga siasa kama ule Wainaina wa Jago, ninaweza taka kupiga siasa kama yeye. Are we together? Yes. Be intentional about your relationship because you never associate with everybody and fulfill your mandate in Christ. So, back to question one. Who are you? What are you called for? I don't know what you answered there, but that is a concerning issue. Wetirwo wike.